Hii sio mashindano ya kupewa pesa kama ile Kagame Cup ama Challenge Cup. Hao ni vijana wadogo. Tukianza kuwapatia pesa, tuanze kupatia vijana wa under 17 pesa, unawapatia pesa, tunawaharibu. Wache wacheze, waende mbele, wasome, wacheze, waende mbele, pesa itapatikana baadaye. Lakini tukianza kuwapatia pesa sasa hii, hiyo sio development, tunaharibu wachezaji. Na hiyo mtindo wa kuweka pesa mbele tuache, tuache. Kila mahali unaenda pesa, kila mahali unaenda pesa, tuache hiyo mtindo, tunaharibu nchi, tunaharibu kanda letu. Kwa hivyo haya ni mashindano ya vijana ya development, hakuna zawadi ya pesa hapa. Tutatuzu wale ambao watafanya mzuri kama top scorer, best player, tuko na zawadi hiyo itapatikana. Tanzania tayari ishafaulu kucheza mwakani kama wenyeji, lakini tunawapatia nafasi ya kujiandaa. Wakifaulu kesho, wakifaulu mashindano mwishoni mwa mashindano ya fainali, watawakilisha kanda mzima katika mashindano ya AFCON yenyewe ambayo tulifanya katika zonal basis wakati huu. Sio kama zamani Tanzania iende icheze na Ghana, Kenya icheze na South Africa. Hapana, tulifanya kila kanda ifanye mashindano yake, itoe wawakilishi wake. Ndio sababu tumefanya haya mashindano katika zonal basis, kusaidiwa na CAF na UEFA. Kwa hayo basi, sitaki kusema mengi leo. Tuombe mashindano yaanze kesho, ndio ikianza kesho tukiona kama imeondoka ndio nitazungumza zaidi. Lakini wacha leo tusimamie hapo. Nashukuru sana na samahani sana kwa vile mmeenda mahali pengine na nilikuwa nimepelesha program. Naomba msamaha kwa hayo. Asanteni sana.